Mheshimiwa Spika, kwa majina anaitwa Noela Patrick Lwala, kapteni wa SERENGETI Girls. Mheshimiwa Spika, kwanza nianze kwa kusema Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Spika, nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha salama hapa Dodoma. Nikiri kwamba hii ni mara yangu ya kwanza kabisa kukanyaga ndani ya sehemu hii ya Bunge. Ni heshima kubwa sana kwangu na wenzangu ambao tumeandamana nao. Mheshimiwa Spika, ushindi huu tulioupata ni wa Watanzania wote. Na nina uhakika kwamba ni kitu ambacho kila Mtanzania amekisubiria kwa muda mrefu sana. Kwa hakika sasa tumeifungua njia ya timu zetu mbalimbali kufuzu na kushiriki katika mashindano ya juu kabisa. Mheshimiwa Spika, pamoja na mambo yote ya kiufundi, na hapa nilishukuru sana benchi lote la ufundi ambao mimi nilikuwa kiongozi mkubwa, tulishikamana kwa pamoja na wote tulikuwa na heshima kubwa ya kuhakikisha kwamba kwanza tunaijenga familia moja na wachezaji na kuweka malengo kwa pamoja kama familia ili tuweze kushinda. Kwa hakika tunamshukuru Mungu, malengo yetu yametimia. Mheshimiwa Spika, ushindi huu pia unatokana na chachu kubwa ya serikali yetu ya awamu ya sita inayoongozwa na mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ambayo kwa hakika tunaona mama anavyojali sekta ya michezo na kuhakikisha kuwa wizara yake inakuwa bega kwa bega na timu zetu za taifa kipindi chote. Serikali kupitia wizara yetu ya michezo na BMT wameshirikiana na shirikisho la mpira wa miguu mara kwa mara, usiku na mchana bila kuchoka. Tumeona vikao baina ya wizara na TFF mara kwa mara wakiwa kitu kimoja na kutupa yote yanayotakiwa kwa kambi yetu. Tunashukuru sana. Mheshimiwa Spika, Rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ni rais wetu wa kwanza mwanamke kutokea katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa hakika anaupiga mwingi sana. Tulipokutana naye tulimwahidi kuwa na sisi ni timu ya wasichana wa SERENGETI Girls itakuwa timu ya kwanza kufuzu kwenda kushiriki kombe la dunia la mchezo wa mpira wa miguu. Kwa heshima kubwa, Mheshimiwa Spika, tunamshukuru Mungu, ahadi yetu kwa mama yetu tumeitimiza. Tunamwahidi tena kwa kuwa anaupiga mwingi kwa Watanzania, na sisi tunakwenda kuupiga tena mwingi India kwa niaba yake. Mheshimiwa Spika, kazi yetu sasa ni kujiandaa kwa ajili ya mashindano ya kombe la dunia yatakayofanyika nchini India mwezi Oktoba 2022. Tuna uhakika na tayari tumepata maelekezo ya kuwasilisha programu yetu kwa shirikisho la wizara ili maandalizi yaanze mapema. Ni matumaini yetu kwa kasi hii ya wizara tunakwenda kufanya maajabu kule India, kama ambavyo tumeyafanya kwa nchi ya Kameruni. Hawaamini kama Tanzania imewatoa kwa magoli 5-1. Mungu ibariki Tanzania, Mungu mbariki rais wetu mpendwa ambaye tunaona kabisa anatupeleka mbali kwenye sekta ya michezo. Kwa muda wake mchache tayari timu mbili zinakwenda kombe la dunia. Mama anaupiga mwingi na anaondoka sana. Asanteni kwa kunisikiliza.